Bora Tanzania, Mlimani tunajivunia, ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda Mlimani.
Hapa kwenye Research and Innovation Week tumekuja na product yetu hii kuionyesha. Ni maendeleo ya mfumo ambao unasaidia kupeleka huduma ya afya katika maeneo ya vijijini. Kwa mfumo huu umekuja baada ya kuona matatizo kama haya. Matatizo haya tunaona kwamba kuna watu wanakaa foleni kusubiri kupimwa, wengine wanakaa foleni kusubiria daktari, wengine wako kwenye foleni hapa kusubiria kwenda kununua dawa. Sasa unakuta anaenda kununua dawa, anafika hapa dawa kwenye kaunta, anaambiwa dawa hizo hazipatikani. Inabidi anakuwa ameshapoteza muda wake mwingi hapa kwenda hospitali, kwenda kwenye pharmacy nyingine. Vile vile tatizo jingine ni kama unaona hapa wagonjwa wanapewa referral kwenda hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Pia anaweza kupewa referral kwa ajili ya kwenda sehemu yenye maabara, kwenda maabara kubwa za kupima ugonjwa fulani. Unaweza kufika hospitali ukaambiwa ugonjwa huu hapa hawezi kupima. Kwa hiyo tukaona sasa haya ni matatizo ambayo tunaweza tukayasolve sisi kama watafiti. Kwa hiyo sasa tukaja na solution yetu hii hapa. Huu ndio utatuzi wetu wa hili tatizo. Inaonyesha kwamba tunaweza tukawa na mfumo ambao umeunganisha hospitali zote za mikoani zile kwenye vijijini kule na za mjini ambazo zina madaktari bingwa. Kwa hiyo sasa inafanyaje kazi? Jinsi inavyofanya kazi ni kwamba kwa mfano kwenye tatizo kama hili ambalo unafika hospitali unaambiwa ugonjwa kwenye hospitali hawezi kuupima, yaani hawana maabara ya kupima hiyo ugonjwa. Kwa hiyo wanachofanya, tutachukua sample ya huo ugonjwa. Sababu unajua kwenye hospitali unaweza kuchukua sample kama ni damu au chochote kile ambacho unakihitaji. Ukishachukua ile sample, wanaituma kwa kutumia drone kwenda kwenye maabara ambayo zinapima huo ugonjwa. Kwa hiyo hiyo maabara sasa, kwa yule mtaalamu wa maabara sehemu husika, atachukua ile sample baada ya kuletwa na drone. Akishachukua sample ile anaipima. Akishapima yale matokeo yake sasa anaingiza kwenye mfumo wetu huu, ambapo daktari wa ile hospitali ambayo ameituma ile drone ataweza kupokea majibu ya ule ugonjwa kutoka kwenye mfumo. Hiyo ni solution kwa hili tatizo.
Kwa majina naitwa Mazrui Zuhura K, nipo na mwenzangu Robert Jacqueline. Sisi ni wanafunzi kutokea college ya COAF, Department ya Agricultural Economics and Business. Ni undergraduate students, tupo mwaka wa pili. Tumekuja na project ya kudevelop online application kwa ajili ya agricultural value chain of perishable crops for sustainable industrial economy. Kupitia application yetu, ina maana tunaenda kuprovide connection kwa ajili ya hizo perishable crops na moja kwa moja kumlink farmers pamoja na services mbalimbali. Lakini kupitia application yetu tumetarget watu wakuu watatu: farmers, traders, transporters and warehousers. Ina maana kupitia application yetu farmer anaweza kupata service mbalimbali, pia trader anaweza kupata service mbalimbali kama vile kununua mazao direct kutoka kwa wakulima. Pia farmer anaweza kupata service ya kusafirisha hizo bidhaa zake na pia kuhifadhi hizo bidhaa zake. Kama tunavyojua, perishable crops ni bidhaa ambazo zinawahi sana kuharibika. Tukisema perishable crops tunazungumzia labda nyanya, matunda pamoja na mboga mboga. Kwa hiyo ina maana kupitia application yetu tunaenda kuprovide link katika hii channel system yote from the farm gate to the final users. Mfano labda tunaweza kusema pale farmer anapovuna bidhaa zake, ina maana anaweza akajoin kupitia application yetu, Then akapata service ambazo yeye zitamfaa ili aendelee kulima zaidi au kuendelea kupata faida. Kwa hiyo ina maana farmer anapo join application yetu atachagua service ambayo anahitaji kutoka kwetu. Sisi tuna provide service ambazo ni marketing, promotion, storage na transportation. Kwa hiyo ina maana kupitia hiyo application then sisi tunapata taarifa, then atatuambia kwamba anatarajia labda kuvuna kiasi ambacho anatarajia kuvuna, then sisi tutamuunganisha na storage ambayo ina capacity ya hiyo kiasi ambacho yeye amesema anatarajia kuvuna. Lakini pia usafirishaji, tunavyojua sio wakulima wote ambao wana system ya kusafirisha hizo bidhaa zao kutoka sehemu ya shamba kwenda sokoni. Kwa hiyo ina maana kupitia application yetu farmer anaweza kuomba usafiri kupitia application yetu akasafirishiwa bidhaa zake kwenda katika sehemu ambayo yeye anahitaji.
Habari, naitwa Amani Twaha, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 5 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya Afya na Sayansi Shirikishi Mbeya. Niko hapa kushare nanyi utafiti wangu ambao nimeufanya katika wilaya ya Chunya, ambao utafiti huu ni kwa ajili ya kuweza kuona wagonjwa wenye ugonjwa wa selimundu na viashiria vya mtu kuweza kujua kuwa ana vinasaba vya ugonjwa wa selimundu. Ugonjwa huu wa selimundu ni ugonjwa ambao kwa sasa hivi Tanzania ni ya 5 kidunia, ambao ni ugonjwa mpaka sasa hivi ni wenye umuhimu mkubwa kwenye jamii yetu. Ugonjwa wa selimundu una madhara makubwa kwenye jamii yetu. Baada ya kujua ugonjwa huu una madhara makubwa kwenye jamii, sisi kama wanafunzi wa udaktari kutoka chuo kikuu cha Mlimani ama University of Dar es Salaam Mbeya, tukaamua kufanya utafiti kwa upande wa nyanja za juu kusini. Utafiti huu uliweza kufanyika wilaya ya Chunya, ambapo utafiti huu tuliweza kuangalia ni kwa kiasi gani ugonjwa ni mkubwa kwenye jamii ama prevalence of a disease, na tukaona kwamba ugonjwa wa selimundu mkoani Mbeya kwenye wilaya ya Chunya prevalence ilikuwa ni kubwa kwa asilimia 1.91. Lakini utafiti huu pia uliweza kutuonyesha viashiria vya watu kuweza kujulikana kama wamebeba vinasaba vya ugonjwa wa selimundu, na mambo mbalimbali ambayo tuliweza kuyaona yakihusianishwa na uwezo wa mtu kubeba vinasaba vya selimundu ilikuwa miongoni mwao ni kabila la mama, kabila la baba, lakini pia kuwa na ndugu mwenye ugonjwa wa selimundu. Utafiti huu ni sehemu tu ya utafiti mkubwa zaidi ambao sisi kama wanafunzi wa udaktari tunataka kufanya, ambapo kutokea na matokeo tunakayoyapata hapa tunataka kwenda mbali zaidi kuangalia changamoto ambazo kama madaktari wanakutana nazo kwenye kutibu ama kuhudumia wagonjwa wa selimundu, kwa sababu kwa upande wa nyanda za juu kusini, hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya ni katika hospitali ambayo ndiyo ina sickle cell unit. Tunataka sisi kama wanafunzi kubadilisha mtazamo huu kwa kuonyesha uwepo wa ugonjwa huu kuweza kubadilika, hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya kubadilika kutoka kuwa sickle cell unit mpaka iwe sickle cell center. Kwa kufanya hivi tuna uwezo wa kutibu wagonjwa wengi zaidi wa ugonjwa wa selimundu, lakini tutakuwa na vifaa zaidi, lakini pia itaweza kutoa elimu zaidi ya ugonjwa wa selimundu kwenye jamii, kwa sababu ugonjwa huu upo na ni muhimu kwa wananchi kupata uelewa juu ya ugonjwa huu.
Kwa mwaka huu sisi ya idara ya uhandisi kilimo tumekuja na mashine ya kubangua korosho ambayo tuna design lakini pia tunafanya development, tunaitengeneza pia. Na hii mashine tunatengeneza, tunaangalia kuwasaidia wakulima ambao wako wa hali ya chini kiuchumi ili waweze kupata mashine ya kubangua korosho kwa gharama nafuu. Lakini nia kubwa sana ni kuongeza uzalishaji na kubangua korosho kwa kiasi kikubwa sana ndani ya muda mfupi. Tumekuja na hii teknolojia mpya kwa sababu mashine ambazo ziko sokoni sasa hivi zinabangua korosho kwa kiasi kidogo sana. Watu wanatumia mikono kubangua korosho, lakini wanatumia muda mwingi sana, wanapoteza muda mwingi badala ya kufanya shughuli zingine za uchumi Wanapoteza muda kwenye shughuli moja tu ya kubangua korosho. Katika teknolojia tumeangalia pia kupunguza upotevu wa chakula baada ya mavuno, post harvest losses, lakini pia tuna reduce cost ya production. Nia kubwa sana ya hii project ni kuachana na mfumo wa kubangua mkono na kuja kubangua kwa mashine. Lakini mashine kwa sasa hivi inafanya kazi vizuri na tumeshaipeleka kwa wakulima. Tumekuwepo kwenye maonesho ya Nane Nane mwaka jana Lindi, na sasa hivi tumekuja kuionesha, lakini pia tunamshukuru Mungu kwamba hii mashine tutaiendeleza zaidi kwa sababu pia tumepata na hela nyingi zaidi kutoka chuo, tumepata hizo grant.
Mimi naitwa Dr. Clarence Mgina, natoka idara ya kemia. Leo katika maonyesho haya ya sita ya utafiti na ubunifu, tumeleta hapa bidhaa ambayo inaitwa Fukiza Eudanol. Fukiza Eudanol ni mafuta tete, kwa Kiingereza yanaitwa essential oils, ambayo yanatoka katika majani ya mimea mbalimbali. Wakati wa changamoto ya corona ambayo ilitukumba, ambayo pia inashambulia mfumo wa upumuaji, basi dawa hii ipo kwa ajili ya kupambana na vimelea ambavyo vinashambulia mfumo wa upumuaji unaoambatana na ugonjwa wa corona. Itakumbukwa kwamba katika kipindi hicho watu wengi ama wakati wa corona wenyewe au hata wakati kabla ya corona, kutokana na mila na desturi, watu walikuwa wakitumia mimea mbalimbali kwa ajili ya kujifukiza, kwa maana ya kwamba walikuwa wanachukua majani ya mimea hiyo wanaiweka kwenye maji yanayochemka, halafu wanajifunika, wanavuta ule mvuke, halafu wanapata nafuu au wanaponywa kutokana na ugonjwa huo. Kinachoendelea katika jambo hili, kinachoendelea kitaalamu ni kwamba kule kuchanganya, kuchemsha majani ni kwamba kuna mafuta tete ambayo yapo kwenye majani. Kwa yale maji yanayochemka yanakuwa yanaondoa yale mafuta tete kutoka kwenye majani, halafu yanatoka kwa njia ya mfuke pamoja na mafuta tete hayo ambayo ndio mtu yanaingia kwenye mfumo wake wa hewa na kufanya kazi yake. Kilichofanyika hapa sasa hivi sisi ni kwamba tulichokifanya ni kufanya jambo hilo hilo kwa kitaalamu zaidi, kwa kufanya kitu kinachofanyika pale huwa tunaita ni hydrodistillation, kwa maana ya kwamba yale maji sasa yanachukua yale mafuta. Tulichokifanya sisi ni kuyagandisha au tunasema kuyacondense. Kisha condense yote yanakuwa kwenye mfumo wa maji, lakini kwa kuwa mafuta hayachanganyiki na maji, basi huwa yanakuja kujitenga. Kwa hivi tunayatenga, tunaondoa yale maji, tunabakiza mafuta peke yake ambayo ndio tumeyaweka kwenye chupa kama hii. Ili tuendelee kutengeneza dawa hii kwa mtindo huu, ina maana kwamba tutabidi tuende kwenye ile mimea ya asili ambayo inapatikana porini, lakini sasa huko porini inakopatikana itakwisha. Na wengi watakumbuka katika kipindi kile, basi imekuwa ikisafirishwa mimea mingi sana kutoka mikoani, na kweli ilikuwa inaelekea kuisha katika hiyo mimea kutokana na matumizi yaliyokuwa yakifanyika. Sasa tufanye namna gani? Katika utafiti wetu tuligundua kwamba kemikali hizo sio tu zinapatikana katika mimea hiyo, bali kuna mimea mingine ambayo pia zinapatikana, ingawa sio zote. Kwa hiyo tukaanza kutafiti ni mimea gani ambayo inapatikana, ambayo tunaweza kupata baadhi ya hizo kemikali. Kwa mimea tuliyoikuta, tulikuta kwamba kuna baadhi ya kemikali unaweza kuzipata kwenye mdalasini, kuna baadhi ya kemikali tulienda kuziangalia tukazikuta tunazipata kwenye mchaichai, lakini hazipo kwenye mdalasini. Kuna baadhi ya kemikali tuzikuta tunaweza kuzipata kwenye maganda ya limao au majani ya mlimao, lakini hazipo kwenye mdalasini wala hazipo kwenye mchaichai. Kuna kemikali zingine tunaweza kuzikuta tunazipata kwenye mkarafuu, lakini hazipo kwenye mdalasini, hazipo kwenye mlimao wala hazipo kwenye mchaichai. Lakini mchanganyiko tukizichanganya, tukaona tukizichanganya tunapata mchanganyiko ule ambao unapatikana katika ile mimea asilia. Kwa tukaona sasa kwamba tunaweza tukapata mafuta tete hayo kutoka kwa kuchanganya mimea hiyo na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukatumia utaalamu wetu na kuweza kuzifanya zipatikane katika mfumo, katika mchanganyiko au unaita formulation ambayo ndio inayofaa sasa na inayoleta nafuu au kuponya hayo magonjwa.
Ni chuo bora